Mimi tushasema sana, mimi nishasema sana kuhusu hichi kilio cha haki cha Nur Jaizan, na wenzangu wamesema sana kuhusu hichi kilio cha Nur Jaizan, lakini leo nikichangia nataka niseme hivi: sisi sote ni Wakenya wazalendo. Sisi ndio tulimchagua Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuwa rais wa taifa la Kenya. Kwa hiyo sisi wananchi tunataka tuzungumze na serikali leo. Tutalia sisi mpaka lini? Huyu Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo, ana miaka zaidi ya 10 panda shuka mahakamani na haki haijapatikana pamoja na watoto wake mayatima. Kilio hichi naomba kifike serikalini. Hii kesi ni wazi, DTB hawana stakabadhi, hawana ushahidi, wanamdhalilisha na kumtesa Nur Jaizan. Kilio hichi naomba serikali wakisikie. Ikiwa sisi ni Wakenya wazalendo, tunaomba taifa letu lisonge mbele na nchi iwe na mambo mengine, iwe na maendeleo na miundombinu. Hii kesi itakwenda mpaka lini? Tunaomba mahakama tarehe 2 mwezi wa 12, Jumatatu, Mungu akipenda, waimalize hii kesi, wampe haki yake Nur Jaizan pamoja na watoto wake mayatima. Haiwezekani DTB waje walete maafa makubwa. Haya mambo yanayoendelea ni ugaidi. Vipi mwende mchukue nyumba ya mwanamke mjane muiweke kwenye gazeti, hali ya kuwa hii ni nchi na nchi ina katiba na nchi ina viongozi? Kilio changu mimi naomba judge Jumatatu hii kesi aimalize. Hisi hakuna haja ya kuzungushana. Sisi wa Kenya itakuwa saa zote tuko barabarani tunafanya maandamano ama tunalia, tutalia mpaka lini? Rais ashasema kesi za kitambo zimalizwe. Kilio changu na kipeleka viongozi wa serikali wakae waiangazie hii kesi ya Nur Jaizan, wamuhurumie Nur Jaizan, ni Mkenya mzalendo, asaidiwe ndani ya taifa lake. Nur Jaizan power! Nur Jaizan power!
Nasikitika sana kuona wanawake wanalia na hichi kilio lazima kifike. Hakuna kilio ambacho kinakwenda ovyo. Haya machozi ya ndugu yangu hapa chini hayawezi kwenda bure. Kitu ambacho ninachotaka ama kitu ambacho the minimum hii benki nataka ifanye, at least open up the accounts. Stop meandering, stop making things hard. Nyinyi mwacheza kirbagoji kirba kila siku, mwatusumbua, mwatuleta hapa. Nataka kujua sasa hii branchi ya DTB iko juu ya mahakama ama mahakama iko juu yake? Martha Koome, Honorable Justice CJ wetu, naomba usikize kilio cha kina mama hapa. Wamefikwa mwisho, maji yamefika pomoni, na naomba wajitokeze, tujitokeze kwa wingi mwanzo hiyo tarehe 2, na huyu jaji achukue strict rules za kusikiza hii kesi, maana sasa ashakuwa summoned huyu manager wa ile branch ya DTB ambaye alicause hii mayhem. Sasa siku ya tarehe 2 asipofika, tutaomba mahakama itoe warrant of arrest to this person, kwa sababu he is not going to waste our time. We are tired of this thing. This has to come to an end. Enough is enough. We are tired. Justice delayed is always justice denied. Kwa hivyo tunaomba mahakama wafanye kila njama, kila namna, hiyo tarehe 2 wamalize hii kesi iwe ni tamat, na Nur Jaizan afunguliwe akaunti zake, aendelee kuishi kama mwanadamu mwingine, kwa sababu yeye ana haki kuishi kama mwanadamu mwingine. Ashalia kutosha, ashapoteza usingizi mwingi, ashakuwa na stress ya kutosha. Mwataka mfikisha wapi huyu mwanamke? Kwa hivyo hii ni ombi langu na ombi letu sisi kama wanaharakati kwa CJ, Honorable CJ Koome, yafungulie macho. Ni mama mwenzako, tunakusihi, tunakuomba CJ Koome uyamalize haya mambo tarehe 2 biidhnillahi karim.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru serikali kwa huduma iliyoweza kutufikisha mpaka kufika mpaka hapa, lakini ingeelezea kwamba nataka serikali ihakikishe kwamba hii kesi tarehe 2 imemalizika, kwa sababu imekuwa so long, kila siku inatia madeti kwa sababu ya ignorance ya staffs wa Diamond Trust Bank. Na pia tunamshukuru Bwana Aga Khan kwa mtendakazi wake, tunamfahamu Tunamwelewa na tunamheshimu, lakini staffs wake ndio wanamharibia kazi zake. Mastaffs wake pale, managers, ndio wanaleta corruptions ya huyu Mama Nur Jazan kwa kudai kwamba ana loan ambao mume wake amechukua ili hali alikuwa amekufa. Nur Jazan alifungua kampuni yeye na mume wake shirika, ikasemekana kuna loan, akalipa loan, ikatoka loan nyingine baada ya mume wake kufa. Hiyo issue iko hapo, hiyo kesi iko hapo kwamba Nur hakukataa kulipa loan, alete evidence na yeye yuko tayari kulipa, lakini amefungiwa maakaunti, amesiziwa nyumba zake, amewekwa katika corruption just like that, wanamnyanyasa tu, na kila akiambiwa huyu manager aje, ana ignore court order, ana ignore central bank, ana ignore barua pia ya DPP. He's very much corrupted, na sijui yeye is above the law au iko namna gani. Kwa hivyo ningependelea kwamba baada ya kushukuru serikali na tuweza kutufikisha mpaka hapa hii kesi sahihi, alhamdulillah, tunaomba hii tarehe 2 haki ipatikane, uamuzi utoke, Nur Jazan apate haki yake. Nur Jazan power.
Na mimi ombi langu kubwa sana ilikuwa nimeomba hasa viongozi kina mama, women leaders as from the women representative, members of parliament, especially the one who is representing here in Mombasa is from Likoni MP, and we have got women MCAs. Remember that it is now 16 days of GVB, I think so. Hivi sasa ni siku 16 ambapo ziko wanaangalia mambo ya maonevu ya kina wanawake. Kwa hivyo iko katika line, na katika hizi siku 16 tarehe 2 ni mojawapo. Ningewaomba viongozi wote, na tunawashukuru wale ambao walikuwa concerned kama Mama Senator Miraj na Mama Honorable Zamzam, tunawaomba muendelee na ule mchakato. Tunamuomba Bwana Wetangula, Speaker wa National Assembly, aweze kuweka ile paper order ya Mama Zamzam ya kuleta hii mambo ya Mama Nur Jezan pale bungeni, hili jambo liweze kuchukuliwa kwa upeo mrefu. Kwa hivyo hapa kuna viongozi kina mama kama kina Mama Farida wako hapa. Mimi ombi langu kubwa ni wale viongozi wengine ambao tuliwachagua, tafadhali ingieni katika huu mchakato ili uweze kupata nguvu, maanake tunajua nyinyi tuliwaweka pale kwa ajili ya mambo haya. Kwa hivyo ingieni, women representative, wewe ndio mbunge wetu wa kaunti, ingia pale, pigana hivi vita ili uchanganye na vita vyetu tuweze kupata matokeo ambayo yanastahiki. Mama Nur ni mama anapata shida na watoto, na tungelimwombea Mungu kwanza aweze kumpatia nguvu, hamjaze roho ili aweze kuwa na uvumilivu na subra katika huu wakati mgumu, na hawe na imani kwa Mwenyezi Mungu atamsaidia ili aweze kushinda hivi vita. Na sote tunapigania kwa imani na kwa viongozi wetu, na sisi tutavishinda hivi vita, si ndio namna hiyo?
Kabisa.
Haya, kwa hivyo Nuru Jezan power, Nuru Jezan power.
Power. Power.
Asanteni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.